Jamii za kaunti ya Kilifi katika eneo bunge la Magarini zilipokea zaidi ya shilingi milioni 60 kama fidia kwa mikasa walioipata kutokana na migogoro kati ya binadamu na wanyamapori. Hii ilikuwa ni hatua muhimu ya kurejesha imani na heshima miongoni mwa familia zilizoathirika na migogoro hii. Hafla hii ya kuwafidia waathiriwa ilifanyika katika eneo la Marafa. Malipo haya kwa wakazi yalihusisha fidia ya vifo vya binadamu vilivyosababishwa na wanyamapori na waliojeruhiwa kutoka mwaka 2014 mpaka mwezi Oktoba mwaka 2020. Wakati huo huo, serikali imeahidi kulipa madai yote ya fidia ambayo bado hayajashughulikiwa. Hafla hii iliongozwa na Waziri wa Utalii na Wanyamapori nchini Bi Rebecca Miano, ambaye aliandamana na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya KWS Luteni Jenerali mstaafu Walter Raria Koipaton na mkurugenzi mkuu wa KWS katika hafla hiyo. Viongozi wengine walioandamana na Waziri Miano ni naibu gavana wa kaunti ya Kilifi Bi Flora Mbetsa Chibule, mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kilifi Bi Gertrude Mbeyu, naibu kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Owen Baya na viongozi wengine.
Tulipiga kelele kwa sababu tulikuwa hatukupati, lakini uliposikia kelele zetu ulituita kwa ofisi na ukataka kujua ni nini hasa tunapiga kelele. Ni kwa sababu watu wetu tumeona kwamba waliumizwa, waliuawa na wanyama na mimea yao ikaharibiwa, lakini hawajapata fidia kwa muda mrefu. Ndio sababu tukawa tunapiga kelele. Lakini leo tunashukuru kwa sababu umeamua kuja mwenyewe hapa kusikiza kilio cha wananchi na pia watu wapate fidia.
Hii shughuli kwanza ilikuwa ifanyike Ganze, lakini tukaona kule Ganze sisi shida yetu ya ndovu ni current, imeanza tu juzi, lakini miaka ya nyuma sana sana ni watu wa Magarini na watu wa Malindi ndio wamekuwa wakipata hii shida. Nataka niambie watu wangu wa Ganze, kwa sababu sasa hii wanajiuliza kwa nini hii function haikufanyika huko, inafanyika huku Malindi. Ni kwa sababu kama vile tumesikia hapa secretary wa Conservancy akisema wanaangalia cases za kutoka 2014 mpaka 2020. Na sisi shida yetu kubwa kule Ganze imeanzia hapo 2022 mpaka saa hizi.
Kozi wametuambia hapa walilipa awamu ya kwanza, awamu ya pili, but there was no transparent. Hatukuitwa kama hivi tukapewa. Mimi sikujua, nimejua leo, lakini kwa sababu ya kilio cha viongozi hawa tukamfuata mpaka waziri kwake. Leo amekuja mwenyewe apeane checks, pesa nzuri, si nzuri kwa sababu wanaolipwa ni wale familia walipoteza maisha ya watu wao. Huwezi fananisha idadi yoyote, kima chochote cha pesa na maisha ya binadamu. Lakini tuone afueni, kumbe haya mambo yanafanyika, watu wanalipwa.
Isho ya hii shida ya wanyama ni fence. Tukiweka fence, hata hii pesa ambayo tutalipa tutafanyia mambo mengine. Kwa hiyo tafadhalini sana, kama vile rais aliahidi hii maneno ya fence, tuweke hiyo fence huko, tuzuie wanyama wasiumize watu. Watu wa Kenneth wakiumia ni watu wangu pia wameumia. Watu wa PK wakiumia ni watu wetu wameumia. Watu wa Magarini wakiumia ni watu wetu wameumia. Kwa hiyo tafadhalini sana, na hii kitu inaleta food insecurity kwa sababu ya hawa wanyama, food insecurity. Hawa watu wa Kilifi ni watu ambao wana bidii sana, lakini wakiona kwamba wanyama wataharibu mimea yao, hawatalima, watakaa na njaa, hawatafanya maendeleo, hawatajenga nyumba nzuri, hawatafanya maendeleo katika maisha yao.
Tutakwenda kukipa kipaumbele ni kuangalia, je, tuta separate vipi wanyama waishi vizuri makao yao na sisi wanadamu pia tuishi vizuri makao yetu. Nafikiri tukigonga hapo tutakuwa swala hili gumu, hili swala nyeti tutakuwa tumelizingatia. Asante kwa zile juhudi ambazo kupitia wizara yako unafanya, hata kupitia KWS.
Waziri Rebecca Miano alisisitiza kuwa fidia hii ni haki ya kikatiba chini ya sheria ya uhifadhi na usimamizi wa wanyamapori. Vilevile alisisitiza dhamira ya serikali ya kutekeleza sera kwa njia ya kuwapa wananchi manufaa ya moja kwa moja, akibainisha kuwa zaidi ya kesi 1300 za migogoro kati ya binadamu na wanyamapori zimeripotiwa katika kaunti ya Kilifi tangu mwaka 2021.
Tunatambua ya kwamba mzozo kati ya wanyama na binadamu imewaletea hasara na uchungu mwingi hapa Kilifi, ambapo nimeambiwa Tangu mwaka wa 21 tumepata visa 1,300 ambapo mimea imeharibiwa, wengine wamepoteza maisha yao, na tumeona kweli mengi yametendeka. Ningetaka kusema hiyo pia hata sisi inatutia huzuni, ndio lazima tuwajibike, tuweze kuzuia hiyo mizozo. Tunajua tumeanza already mikakati na mipango, ndio ile Tsavo Kilifi boundary fence ama wio ikuwe ya maana na imekuwa top priority.